Na Diamond vipi?
Habari ya Dulla Makabila na Diamond kimeumana. Sasa hivi Dulla naambiwa alikuwa ni mwanafamilia tu na hakuwa kwenye lebo ya Diamond. Inawezekana kwa sababu nakumbuka mara kadhaa Dulla alikuwa ukitaka show zake lazima umtafute Mkubwa Fella na kadhalika, lakini kifupi mahusiano ya Dulla na Wasafi yameisha, na sasa ukimtaka Dulla unatakiwa uende kwa Majizo. Ukijaribu kuangalia kwa staili hiyo jamani, mziki wa Singeli kidogo utasizi. Kwa sababu tuliona kabisa kupitia media tofauti Dulla yeye ndo alikuwa anapeperusha muziki wa Singeli mpaka akapewa jina la rais wa Singeli. Naambiwa sasa hivi kidogo umesizi. Kwa hiyo wana mjue mwakilishi hayupo.
Reason kubwa ni nini kati ya Diamond pamoja na Dulla kuwa na tofauti?
Tatizo ni wivu wa kibiashara. Inasemekana kuna matendo ambayo Dulla Makabila aliyafanya ambayo upande wa pili yani WCB hawajayapenda. Which is ukiangalia ni wivu wa kibiashara na ushindani upo, kwa sababu inasemekana mambo hayo aliyofanya akiwa Radio EFM. Ushindani upo, wivu upo, lakini ifike mahali kila mtu atambulike kutokana na identity yake. Kama Wasafi wamenuna, mimi naomba wasinune. Na Radio EFM wanachokifanya wao, mimi nadhani wanajiangalia wao. Na Wasafi waache kuangalia watu. Ifike mahali na wao wajiangalie. Unajua unapomwangalia mtu mwisho wa siku unaweza kuna vitu we ukajinyima kwa sababu ya kumfurahisha mtu. Kwa sababu hapo tunaona kwa umahiri wa Dulla Makabila, nyimbo zake, vile ambavyo huwa akifanya kwenye concert za Wasafi, unaona kabisa kuna kitu ambacho kitakosekana. Kwa hiyo ifike mahali Wasafi wasiwaangalie watu, wasiwaangalie Radio EFM, wajiangalie wao wenyewe, how do they benefit na kadhalika. Na EFM waendelee kukaza, ila wahakikishe wanavyokaza wasilete migongano na watu. Sijasema kwamba hili limesababishwa na EFM, hapana, hili limesababishwa na Dulla, lakini ipo namna ya kufanya kazi na msanii wakati wowote popote pale bila kuleta mkanganyiko sehemu yoyote. Kwa hili unaona kabisa kama Majei na Diamond wangekuwa na uhusiano mzuri, ina maana wangejua jinsi ya kulisolve vizuri tu kirahisi. Lakini kwa staili hii inaonekana kweli kwamba Hamisa baba watoto zake hawana mahusiano mazuri. Yani baba Fans na baba Dylan hawana mahusiano mazuri. Kwa hiyo Hamisa, hebu ongea, maana inasemekana, nimetaja Hamisa hapa kwa sababu inasemekana tifutifu hili mwanzilishi inavyosemekana alikuwa mama nani wao, tushanielewa? Bibie mlimbwende wetu. Na inasemekana kuna maneno alikuwa akija huku baba Dia anakuta hivi, akija huku baba Fans anakuta hivi huku, inavyosemekana. Lakini kwa umahiri wangu mimi ifike pahala hizi tofauti ndogo ndogo ziishe, kwa sababu ukiangalia Clouds na Radio EFM mbona wanategemeana. Kuna mahali mbona wote wanatumika, kila mtu kwa kiwango chake, kwa wakati wake. Kwa hiyo ifike mahali waelewane, mambo gani haya hivyo.
Na kipindi wakati tumempoteza rais wetu wa awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Nasib alipost picha yuko na Majei ya tukajua labda hawana tofauti yoyote.
Nakumbuka hali ndio kama unavyoiona hivi baada ya picha. Na mimi nilisema jamani, mbona ya mambo ni mazuri, lakini baada ya picha hali ndio kama hii. EFM na Wasafi inavyoonyesha una ushindani mkubwa. Na naamini ushindani ule umedondokea EFM kipindi hiki kwa sababu huenda moja kati ya wamiliki wa Wasafi naye pia ni mmiliki wa Clouds, kwa sababu tumezoea redio nyingi zinazokuja zikifanya vizuri tu basi inakuja kushindana na Clouds. Ni Clouds, Clouds, Clouds. This time tunaona mambo ni mapya, imekuwa ni EFM. Inaonyesha wazi kwamba nao pia EFM wanafanya kazi nzuri. Yeah, kuna marafiki zangu kule kina Dina, kina nani, inaonekana wanafanya vizuri. Basi na ushindani huu wa Wasafi na EFM tuupeleke vizuri, uende kwa manufaa mazuri.
Hivyo.
Kumbuka Mtigi Abdallah.
I know him. Hey, Mtigi Abdalla bwana alikuwa nafasi ya Jamal. Akatoka Wasafi kwa mtiti mtiti akaingia EFM. Mtigi anasoma vizuri, ana sauti nzuri. Mi nasikia yuko EFM. Eti jamani bado yuko EFM? Comments zitajibu hapo.
Kipengele ambacho tunacho sasa hivi ni show za Marekani bwana. Zinazidi kuzua gumzo. Diamond alienda Marekani, Harmonize alikadhalika yuko Marekani na wote wanafanya show. Kitendawili ni kimoja tu kwamba inasemekana huyu hajazi, huyu naye hajazi sometimes. Clip zinasambaa, lakini tukiona clip za wasanii wenyewe wanaonekana wakiwa wamejaza uwanjani. Ni kwamba tuwekajekaje?
Hii inaonyesha wazi kwamba muziki wa bongo unazidi kupiga hatua. Ukipiga hatua muziki na watangazaji pia tunakuwa tunaonekana, na vivutio vya nchi pia vinakuwa vinaonekana, wananchi pia kuna mapato wanapata. So for this tuendelee kupush yeah, wasanii wetu wazidi kupata show kubwa. Kesho tunataka tumuone pia Alikiba akiwa kwenye tour Ulaya. Isiishie tu Diamond na Harmonize na kadhalika, iende mbele zaidi. Na kingine ambacho naweza nikasema aswa, nani anajaza nani hajazi, mimi nadhani mitihani ipo. Inategemea pia ukifika kule mwenyeji wako ni nani. Unapopata mwenyeji ambaye sio mzuri kwenye matangazo na kadhalika, jua hata kama wewe ulikuwa nani, ukifika kule lazima ule za uso. Tunatakiwa tupate management nzuri, tupate wageni wetu wazuri, kwa sababu naambiwa jana Diamond alikuwa Dubai. Kwa hiyo unajaribu kuangalia watu ambao wanafanya nao, jaribu kumwangalia pia Harmonize, watu ambao wanafanya nao. Nimesikia juzi pia Harmonize alikuwa wapi sijui, which is very nice. Tujitahidi tu wenyeji wetu wawe wataalamu wa hizi kazi. Hivyo
Nani kala za uso?
Harmonize kaa za uso nyingi, japo anajitahidi. Harmonize mjue ni mtoto wa Diamond jamani. Unajua kazaliwa juzi tu hapa. Unajua leo anavimba ujue. Leo hii anavimba, unajua anafanya show za Ulaya kama Diamond. Jamani, Harmonize ni mfano wa kuigwa. Harmonize ndio vijana tunawataka muwe hivi. Ila tu tunawataka muwe na shukurani, muwe na nidhamu, muwe na mambo mazuri. Na huo ndio usanii mzuri. Hata kesho na kesho kutwa Diamond kuna mahali itafika atajivunia. Lakini kuna mahali itafika akiona Harmonize anafanya mambo maovu maovu atakereka. Kwa hiyo Harmonize anafanya vizuri, lakini aendelee kufanya vizuri zaidi. Awe na tabia nzuri, wenye nyumba akae nao vizuri, wanawake anaowapata wa treat vizuri, asiende kwa tupa tupa mabichi huko, tumeshasikia habari hizo, yani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo akae kwenye mstari mzuri, anafanya vizuri, atafika mbali Harmonize.
Kuna msichana kana amemtupa bichi Harmonize.
Hiyo tuishie hapo hapo, tutakutana kwenye ICU.
Kwamba Harmonize kwamba hage kwa adabu, lakini Diamond ni mtu ambaye yuko proud na Harmonize. Niko right.
Oh, lazima atakuwa, kwa sababu sikuna nguvu ka invest pale. Lazima atakuwa proud na Harmonize. Yeah, lakini sema mara kadhaa tumeona Harmonize anaandika waraka huo jamani ya Diamond, alafu aende hata kucomment, hata kusema asante. Anyway,
Labda pengine auzani labda Harmonize wakati Diamond anamsupport Harmonize kwenye Afro East, Harmonize kuangusha comment labda Big ilimuuzi.
lakini mwisho wa siku mimi hayo mengine ni mitazamo midogo midogo tu, ila binafsi yani ukijaribu kuiangalia habari kwa undani, kunacho kitu ambacho cha Harmonize anacho Diamond, na kuna kitu cha Diamond anacho Harmonize. Yani nirudie vizuri, kuna kitu ukijaribu kuangalia haya mahusiano yao kwa undani ya Diamond na Harmonize, kuna kitu cha Diamond Harmonize anacho, na kuna kitu cha Harmonize Diamond anacho. Kwa hiyo watu hawa kuna mahali inafika wanategemeana. Hizi show off za kwamba hakuna mtu anaenda kumjibu comment mwenzie, hakuna mtu anaenda kufanya hivi, hakuna mtu anayemlike mwenzie, zisitutishe hivyo.
Give me that Diamond featuring Rema, the only king, King Kiba. Mfalme wa Bongo Flava, mashabiki zako huwa wanamuita hivyo. Unaonaje moto wa albamu ya Alikiba?
Moto albamu ya Alikiba sio mchezo. Hivi Alikiba anakuja vizuri, anakuja vizuri sana, ila haya malalamiko ya Alikiba sasa kuiba wimbo wa huyu mtoto ndio anataka kumharibia. But kuna wimbo track number 8 or whatever kama sikosei, ya umeibwa. But Alikiba he's doing his best kwenye muziki wake. Na wanamuziki aina ya Alikiba ni wanamuziki ambao haishi, hafi leo wala kesho. Yaani Alikiba style za kina Mama Khadija Kopa ni wanamuziki ambao wataishi milele na milele. Hivyo sijasema kwamba Diamond haishi, ataishi, lakini ninaongelea Alikiba na albamu yake mpya baada ya kuisikiliza, kuona vile ambavyo amefanya ubunifu na kadhalika.
Sawa. Kuna haja Alikiba kwenda kufanya show nchini Marekani?
Ipo haja. Si anatangaza mziki wake bwana. Na ashawaigi kuna wakati. Ila we want it now. Alikiba enda Marekani bwana. Kapiga hata show za sebuleni zile nini. Audio. Yeah.
Umesema malalamiko kwamba Ali kuna ngoma inasemekana huenda kaka kopi kwa mtu, lakini haya malalamiko ni ya pogo tu kwa wasanii wakubwa.
Yeah, yapo kwa wasanii wakubwa na inatisha sana unapoona msanii mdogo anaibuka na anakuonyesha video yake na anakuonyesha pia ame release mwaka gani, I mean hiyo audio yake, na ukijaribu kuilinganisha na audio iliyotoka mwaka huu, mwezi huu, wiki hii, zinafanana. Hapo ndio unaona kwamba kuna jambo, sio bure.
Ni zile zile zina generate kwa binadamu.
Hapana, sio kwa idea hiyo, sio kwa idea hizi jamani. Yeah, ideas zinaweza zika generate lakini sio for this stuff.
Tony Boy unamkubali kwa kiasi gani?
Story Boy namkubali kwa 100%. The Story Boy.
Ungetamani usikie Wasafi kwenye ngoma zake?
Ningetamani. Yeah, ningetamani. Na haya yote yanafanyika ni kwa sababu Mungu tu wakati mwingine ndo anapanga inakuwa hivyo. There is no way out.
Kwamba akatoka kweli eh?
Inavyosemekana.
Kosa.
Inavyosemekana. Nadhani kaona, amejipima, ameona haya maji siyawezi. Yeah.
Subiri amemshinda.
Subiri amemshinda kwa sababu inasemekana Diamond ilikuwa akitoka kwenye tour yake ya Marekani na Dubai aje kumtambulisha.
Sio sababu za kibiashara hizo kwamba atoke au then watu wajue kama ametoka.
Arudi. Tutashukuru Mungu mbona? Tutashukuru Mungu. Kwa sababu media kubwa kama Wasafi kutupiwa tupiwa mawe hivyo haifai kabisa.
So inawezekana pia ikawa ni sababu ya kibiashara labda.
Haifai. Lebo kubwa manake sio media, sorry. Lebo kubwa kama Wasafi kutupiwa tupiwa vijembe haifai kabisa. It has to be clean and nice. Msanii unayetaka kutoka uwe na mafanikio inabidi utokee Wasafi. Msanii unayetaka kutoka uwe na mafanikio utokee Konde Gang. Msanii unayetaka kutoka upate mafanikio Kings. Yani it has to be clear. Kwa hiyo vinapotokea vitu kama hivyo kwa kweli vinatia dosari.
Maybe Zari ameolewa, maana zile picha tumeona yuko.
Elewa wewe. Unaambiwa ndoa sawa na kwapa, kila mtu atembee nalo. Ile video tu anashuti. Unajua Zari mrembo na the way alivyo, ukimpa sini ya kuwa kama mama anakuwa, kuwa kama dada anakuwa, kuwa kama binti anakuwa. Jinsi alivyojitengeneza, yani amejiweka vizuri. Yeah, kwa hiyo mi nadhani waliangalia mengi, hata kwenda mileage ukimweka we video vixen wako, video yako lazima iende mbali. Nadhani yule mwanamuziki wa dini ameangalia mengi mpaka akamweka Zari. Ni mwanamuziki wa dini yule.
Okay, so okay, sawa.
Yes.
Pengine ndo wao bado yuko na Nasibu.
Ila
Pengine ndo wao bado yuko na Nasibu.
Nani bado yuko na Nasibu?
Labda huenda kaja kuanza tena na Nasibu Zari.
Zari. Kila laheri kwao. Yeah, kila laheri. Yeah.
Kuna story behind kwamba Tanasha alikataa kuwa video vixen wa nyimbo na Anzaje Diamond.
Mbona ile Diamond alisema mwenyewe. Alisema kabisa tena video queen anakitakiwa awe Tanasha, lakini Tanasha alishindwa, na tena hiyo shindwa yake aseme ukweli Tanasha. Unajua mimi ni mtoa habari za ukweli. Aseme ukweli kwa sababu hiyo shindwa yake ilikuwa ni shindwa nzuri tu. It was emergence, Na aliomba samahani kwamba hawezi kushiriki. Sasa nashangaa nikiona kwingine inaongeleka vibaya vibaya vile, lakini mi najua tu ndio jinsi ya ufikishaji wa habari. Na niwaambie tu watazamaji wa Tanzania kwamba jamani, kipindi changu cha Nipe Kodi kimerudi. Kwa hiyo habari zote mtakuwa mnazipata clear. Yeah.
Kuna haja ya Tanasha kumwomba radhi Diamond
Ya nini?
kwamba ilikuwa ni emergency na sio kama watu wanavyodhania kwamba pengine Diamond alitafutia attention ile ngoma iweze kutembea.
Kwa habari nilizozipata tayari alimuomba radhi, alimwambia samahani, sitaweza kushuti because of d d d d da da da. Na Nasibu akasema kweli? Are you sure? Seriously? Yes, seriously. Wait, akajielezea pale. Baada ya hapo Nasibu akamwambia okay, it's okay. Basi I will find another one. So it was like that. Hakuna bifu wala nini. Hiyo. Sasa si wenyewe watajua maelezo yao wenyewe kwa sababu hatukuwepo.
Okay, sawa. Tumalizie ili hapa la mwisho. We ni miongoni mwa watu ambao bado wanatamani, wanasubiri kumwona Wema apate mtoto na pia arudi katika muonekano wake wa zamani.
Yes. Wema ni star ambaye kwa kweli Mungu amfanyie wepesi na atamfanyia kwa sababu miaka bado inaruhusu. Ya bado kijana, bado mbichi, bado mtoto, samahani maneno makali, bado binti mdogo. Kwa hiyo Mungu amfanyie wepesi, apate mtoto wake, apate mume wa kumstiri. Inaweza kuwa wewe au yoyote mwingine inshallah. Au Patrick, yoyote inshallah.
Watu wa stop kumwattack.
Wa stop kumwattack. Na wanaume jamani, mrusherushe ndoano zenu. Binti Sepetu yule yuko single. Yeah, yuko single. She's single. Si ndo boyfriend wake, si ndo yule yule wanafichana tu. Si ndo juzi alikuwa Dubai, lakini inabidi aseme kwamba yuko single tu ili bwana mkubwa apate hamasa ya kumuoa.
Okay, na afu bwana nasikia na Nasibu kumposti Bi Wema basi, lakini pia Wema alipata mwaliko kwa Ali ya kuenda. Reason ni nini hapa? Kuna labda kuna tofauti yote bado ya Wema na Nasibu?
Tofauti hakuna. Hakuna tatizo lolote. Wale ni Watanzania, Wema na Nasibu, watoto wa Mama Samia. Mimi nadhani Wema kaamua kuquit awe binti mzuri, kwa sababu kama ambavyo nimetoka kuwaambia, anajiandaa Wema Sepetu aje kuwa mke bora, mke mzuri, mama mlezi wa watoto na mumewe na familia ya mkwe wake na familia yake. Kwa hiyo kwa sasa Wema hata ukijaribu kumwangalia video zake na kadhalika, mambo ya pombe pombe haya ameacha, ya anatulia ndani, anakuwa mzuri, muonekano mzuri, na ndio hulka ya mwanamke. Ya, ili kuwa mwanamke lazima uwe mtulivu.
Bana Madam Maimartha, mimi nakushukuru sana.
Karibu sana, karibu.
Mimi nimeridhika na interview ya leo.
Karibu sana, karibu.
Bana, miongoni mwa vitu ambavyo kama umeweza kuvichunguza kutoka kwa Madam Maimartha ni kwamba taarifa zake zote ambazo huwa anatupa huwa zina ukweli wa 99% tu. Naongopa 99, ile moja tunaachaga.
91.
99 moja tunaacha kwamba sijui inawezekana, inasemekana.
Naomba hiyo 99, hiyo moja ichukue, iwe 100%. Yeah.
Na habari kubwa ni kwamba Nipe Kodi imerudi.
Nipe Kodi imerudi vizuri, imerudi kwa kuongea habari na maswaibu yanayotukuta sisi kwenye mambo ya social network. Mambo ya social network ni hatari. Watu wanaibiwa. Kuna mtu mfanyabiashara amewatapeli zaidi ya watu 30. Watu hao wameunga kwenye group moja na same time kiasi cha pesa ni zaidi ya milioni 20. Na watu hawa wamekuja kwenye Nipe Kodi, wamekuja kutupa kodi yao. Hatari, usubiri, yanafurahisha, wa kutulia.
Okay. Bana, Asante kwa ambaye unazidi kusubscribe, lakini pia asante kwa ambaye unazidi kutufollow bwana, tufuatilie sisi ni Bongo Trend TV, lakini pia usiache kumfollow, lakini pia kusubscribe channel ya Madam Maimartha ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata Nipe Kodi. Unataka kujua ni nini kwamba watu gani ambao wanatapeli, inawezekana kesho yako ukawa haujui, inawezekana ukaingia katika mikono ya watu. Ili kujihadhari bwana, inabidi ufuatilie Nipe Kodi. Kuna habari gani ya siri siri ambayo pengine sisi wa Bongo ambao ni wavivu kufuatilia tumeshindwa kuipata, lakini ukipata Nipe Kodi kwa Madam Maimartha pale, basi unaweza ukipata cheat. Next time, asante kwa muda wako, salute kwako.
Bongo Trendy TV.